Dr.
Sawa sawa.
Boaz, hapo umenifungua kitu kimoja. Nilikuwaga sijui kama kongosho ni tezi bwana.
Mm.
Mi
Ndio.
Ah.
nikajua ni kiungo tu kama ini linavyofanya kazi, lakini kwa hapo umenifungua.
Mm.
Leo umejua.
Kongosho katika mwili wa binadamu huwa
Mm.
Mm.
linafanya kazi ya kuratibu matumizi ya chakula. Huwa linamwaga maji ambayo yale maji yanakuwa yana vimeng'enya chakula.
Mm.
Tunasema ni digestive juice, inamwagwa inaitwa pancreatic juice,
Mm.
Mm.
ambayo hii juice huwa ina vimeng'enya chakula vya mafuta, protein pamoja na wanga. Lakini kingine ni kwamba kongosho la binadamu huwa linatengeneza homoni. Homoni hii au homoni hizi zinaitwa insulini na glucagon.
Mm.
Lakini pia kuna homoni nyingine inaitwa somatostatin. Umeona?
Ndio.
Homoni hizi zote zinamwagwa na kongosho. Sasa kulikuwa na swali ambalo tulikuwa tunaulizwa, nadhani ilikuwa ni form 2. Tulikuwa tunaambiwa kwamba endapo tukichukua uzi tukafunga ile pancreatic duct,
Mm. Mm.
Mm.
je, unaweza kuzuia mwili wa binadamu kutumia sukari vizuri?
Ah,
Hili swali.
Swali hilo.
nakumbuka hilo. Hilo mi nakumbuka.
Form 2 hiyo.
Kwa hiyo mwili ukishatengeneza ile juisi ya kwenda kumeng'enya chakula,
Mm.
Mm.
ile juisi huwa inasafirishwa kwenye mshipa wake maalumu, sio kwenye mishipa ya damu.
Ndio. Una mshipa wake maalumu.
Sasa ule mshipa ukiufunga utazuia tu ile juisi ya kumeng'enya chakula, lakini huwezi kuzuia zile homoni ambazo zinaenda kuratibu matumizi ya chakula, zile homoni za insulini na glucagon.
Mm. Mm.
Kwa sababu baada tu ya hizi kemikali kutengenezwa, yani hizi homoni za insulin na glucagon, zenyewe huwa zisafirishwi kwenye mrija huo,
Ndio.
Mm.
zinamwagwa moja kwa moja kwenye mshipa wa damu na kupelekwa sehemu ambapo zinaenda kufanya kazi, ambapo ni kwenye seli za mwili.
Ndio, ndio.
Ah.